Serikali ya awamu ya sita ni serikali inayohitaji matokeo, sio mipango, sio maneno. Sifa kubwa tuliyokuwa nayo kama taifa Tanzania, tuna mipango mingi sana, mingi, lakini shida yetu kubwa iko kwenye utekelezaji. Hiyo mipango kuigeuza kuwa uhalisia ndio changamoto kubwa tuliyokuwa nayo kama taifa. Ndio maana unaona hayati Dr. Magufuli amesifiwa na dunia nzima kwa sababu yeye aliamini zaidi kwenye matokeo, kwenye utekelezaji kuliko kitu kingine chochote. Mpango wa kuhamia Dodoma tangu wa miaka 74. Nigeria walikuja kuchukua mipango hapa na ramani hapa wakahamisha. Sisi wenyewe waasisi tulikuwa bado. South Africa wamekuja hapa wakahamisha, sisi wenyewe waasisi bado. Yaani wenzetu wana miji ishajawa na walikuwa wanaanza kwenda kuanza kwa miji mingine. Wenyewe tuliobuni huo mpango, yani tunatafuta sababu tu kwamba hatuna hela, hatujawa tayari. Lakini Dr. Magufuli sikatupeleka Dodoma, eh? Na leo si tuko Dodoma? Ni kwa sababu alidhamiria kutekeleza. Na hapo ndo kwenye changamoto kubwa. Na utekelezaji, somo anatuambia huu lazima unahitaji dhamira, muwe umedhamiria. Nasema nataka kulifanya hili jambo. Lakini inahitaji nidhamu. Huwezi, yani ukisema kwamba mwaka huu tunataka kukusanye bilioni 3, basi lazima uheshimu mkusanye bilioni 3. Lakini inahitaji vile vile kujitoa, lazima uache jambo jingine. Unapohitaji ukusanye bilioni 3, lazima kuna mambo mengine muyaache. Maana yake utaangalia sijui muda wa kazi, itabidi lazima uende kwenye usimamizi wa karibu zaidi. Mnahitaji kujitoa. Kwa hiyo nawapongeza, si kwa kuwasifia, kwa sababu mnastahili. Mlipanga mipango na mmeifikia. Hongereni sana. Kwa hiyo nawapongeza kwa kutimiza lengo lenu la ukusanyaji mapato. Nimefarijika sana sasa hivi naambiwa kwamba mmefikia 99% kati ya bajeti ya bilioni 3.6. Naamini mwakani inawezekana mipango yetu ikaenda kwenye bilioni 4 au bilioni 5 huko. Na imani yangu na nina uhakika kwamba tutafika. Hongereni sana. Lakini pia nawapongeza kwa ujenzi wa maboma mengi sana. Mmejenga maboma kuliko yanayohitajika. Sisi kama halmashauri pamoja na wadau mbalimbali waliofanya, yani wa mkoa huu wa Songwe pamoja na wilaya hii ya Mbozi. Kwa kweli huko sehemu zingine ukipita utaambiwa tuna upungufu, tuna upungufu, lakini nyinyi mna upungufu na mikakati mmeiweka na utekelezaji umefanyika. Tuna maboma zaidi ya 1520 wakati mahitaji ya upungufu wa miundombinu ya vyumba vya madarasa ni 1393. Kwa hiyo tuna ziada ya 127. Hongereni sana. Ombi langu katika hili, afisa elimu hasa wa sekondari atusaidie maoteo ya mwakani ni kiasi gani, kwa sababu mwakani ndio tutaanza kupokea form 1 wa kwanza wa elimu bila malipo. Kwa hiyo tunatarajia watakuwa wengi zaidi kuliko tuliowahi kupokea huko nyuma. Kwa hiyo mahitaji ya vyumba vya madarasa yatakuwa mengi zaidi, ili tukijua maoteo na haya maboma tuliyokuwa nayo, kwa hiyo tunaweza tukapanga mipango yetu vizuri zaidi. Maana yake kwamba tunaweza kuwa katika nafasi ya kusema sasa tunahitaji kuongeza maboma mengi zaidi, kwa sababu tunaweza tukabweteka tukajua haya maboma ni mengi, kumbe kutokana na idadi ya wanaokuja mwakani kwamba itahitaji tujenge maboma mengine zaidi. Ombi langu la pili katika hili kwamba tusiishie maboma tukasema kazi yetu tushamaliza na kazi ya wananchi imekwisha, sasa tunasubiri serikali kuu ndio Waje wa nini wayapaue. Haya maboma yanaweza kukaa hata miaka 8 mingine ijayo. Piga hesabu haya maboma kuyamalizia, wewe fanya milioni 15 tu, alafu yapige hesabu haya maboma 1520, inawezekana inakaribia nini bajeti ya hii halmashauri yenyewe ya Mbozi, bilioni 16. Wakati bajeti yetu shilingi ngapi? Bilioni. Maana yake tunahitaji bajeti ya miaka 5 ndio tumalize, yani serikali kuu ilete hela kumaliza maboma haya. Nitaka niliweke hilo kwamba kuna wengine tunaweza tukajifariji kusema kwamba kazi yetu wananchi ilikuwa ni kujenga tu maboma, iliyobaki nini? Kazi ya serikali. Ni kweli ni kazi ya serikali kupeleka huduma, lakini serikali hii ni ya wananchi. Serikali hii ni ya Watanzania. Hata hizo hela tunazoleta zinatoka kwenu Watanzania, ambao mnazileta ndani ya serikali kwa mfumo wa kodi, kwa mfumo wa ushuru, kwa mfumo wa tozo mbalimbali. Ndio baadaye tunazirudisha tena kwenu kwa kujenga, kumalizia hayo maboma, kuleta vituo vya afya. Kwa hiyo zinarudi kwenu huko. Kwa hiyo na kile tunachokusanya ndio tunachogawana kwenye mfumo huo wa bajeti. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Kile tunachokusanya na kugawana ni kidogo kuliko mahitaji ya watu wa nini? Wa Mbozi. Kwa hiyo bado nguvu, jitihada na mapenzi na mahaba ya watu wa Mbozi na wadau wengine kuchangia katika maendeleo yao bado yanahitajika, na tunawashukuru sana serikali kuungana pamoja ili kutatua changamoto hii. Kwa hiyo rai yangu kwenu na wadau wengine, tuendelee kushikamana kwa pamoja, tumalizie maboma haya pamoja na serikali ili tuyamalize kwa muda mfupi kama tulivyokusudia, ili watoto wetu wapate mahali pazuri na panofaa kwa kujifunzia.